Na baraza lako, mshuke mkaelimishe vijana kule chini wakagombee serikali za mtaa. Wakina mama, leo ndio siku yenu, na sisi wito wetu muwashawishi na tutawashawishi wanawake wagombee kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya vitongoji, vijiji, mitaa. Mwaka huu tunataka tuone wanawake wanashawishika kushika nafasi zile za mitaa, wanashika nafasi za vitongoji, tupate viongozi wengi wa vijiji, vitongoji, nini, watoke kwa kina mama wawe wengi sana. Piga makofi. Ili tuelewe mtoto wa kike. Mmeona rais wetu amesimamia serikali kwa uwazi, kwa hekima, bila mifarakano, nchi imetulia na maendeleo yanasonga, hakuna mtu hata mmoja anayeguswa, hakuna mtu hata mmoja anafanya anaguswa. Sasa kazi yetu sote humu ndani humu, tusiende kuwazuia watoto wa kike watakapoanza kugombea kwa vikwazo vyovyote vile, tukawape support, tukawape support. Naamini watajitokeza. Sasa tuende, nyie ambao ni wajumbe wa kamati za siasa za wilaya, mpo humu ndani, muhakikishe, tuwaombe pale mtakapoona majina ya watoto wa kike wanasubutu, msiwe chanzo cha kuwaondoa, muwe chanzo cha kuwapromoti. Nendeni na hii slogan, kwa sababu tukiwapromoti wakaongoza vijiji wengi kule chini, wanafahamu matatizo ya watoto kule chini, wanafahamu matatizo ya ardhi, wanafahamu matatizo ya maji. Kwa mkiwapa wataweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Lakini mimi niwaambie kabisa, na nyie mnafahamu integrity ya watoto wa kike mnaijua vizuri. Kwa hiyo nafikiri mwende mka. Kwa hiyo nitumie fursa hii leo siku ya wanawake kuwashawishi na kusema sisi mkoa wa Mbeya tutahakikisha, tutasimama kuhakikisha kila mtoto wa kike anapotia nia hakuna atakayemzuia, akashindwe yeye kwenye nini kapu. Awe na sifa vizuri, asimame na miko, asiogope, atie nia, aende afanye utafiti kwamba mimi kijiji hiki, mimi mtaa huu ninaweza kuwa kiongozi na mwenyekiti wa mtaa huu. Umenielewa? Sisi mkoa wa Mbeya hatutakuwa kikwazo na tutadili na wale wote watakaojifanya wanawanyanyasa watoto wa kike kwenye kugombea nafasi zao. Tunahitaji kuwa wawazi, tunahitaji kuongeza idadi ya hawa watu, waangalie kuanzia kule chini, wana wenyewe wafanye vizuri. Hatumaanishi watoto wa kiume msigombee, lakini nazungumza kwa special kwamba pale ambapo mtoto wa kike anaonekana asinyanyaswe kwa jinsia, asinyanyaswe kwa sababu ni wa kike, apewe heshima yake kama mgombea mwingine. Waache wapiga kura waamue, waache wapiga kura waamue, msianze Amekwenda pale, mpeni nafasi. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe wa kamati za siasa wa wilaya, nyinyi huko ndio mna jukumu kubwa sana la kufanya, na sisi mkoa tutapita. Tumesema hii itakuwa ndio agenda ya kubeba kuhakikisha tunawaempower kwa haraka watoto wa kike ili wafahamu kwamba nchi leo hii yupo mama pale juu anaongoza vizuri na nchi imetulia vizuri, si ndivyo? Pigeni makofi mengi sana. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo mtachuana, hakuna upendeleo utakaotokea, lakini lazima mchuane, sawa? Kwa hiyo sio mbaya, labda na mimi niliseme hivi, na jana alidogeza mtu mmoja na sitaki kusema mtu akawa kiongozi sehemu fulani akaona anatamani kuwa mwenyekiti wa mtaa, labda ni kiongozi wa kitongoji, anaruhusiwa. Mmenielewa ninachoongea? Msianze wewe mwenyekiti wa kitongoji si uruhusiwi, msije mkafanya hiyo dhambi. Mnamuona sasa kuna katika kata yenu kuna mdada amechomoza, ana uwezo wa kuwa kiongozi wa mtaa.
Mshawishini ende akaminyane pale. Kwa hiyo mtakapokuwa mnapiga kampeni, naomba kabisa msitumie lugha yoyote ile ya ubaguzi wa kijinsia. Itakuwa ni dhambi kubwa sana tutakuwa tumeifanya. Umeelewa? Kwa hiyo niwaombe sana wanaume wote tukubali kwamba lazima tuende hivyo.